Sasa huu mzigo unakoanza ni huyu mtoto. Unajua hivi vitoto mimi sijui ni kwa nini mara nyingi vimekuwa vinachezeshwa movie za kichawi, lakini vinanyoosha kinoma noma. Huyu mtoto unayemuona hapa ni maiti, sio mwenzetu, hayuko fresh kama sisi. Hii ni maiti ikiwa imesimama hapa ikanyosha mkono, ghafla ikatokea sinia pamoja na machungwa. Yaani hii maiti inauza machungwa. Mambo yenu ya kununua machungwa huko barabarani. Kuna mtu anasema unatuharibia biashara. Hapana, sina maana hiyo. Binti kayabeba na anatangaza machungwa, machungwa, machungwa fresh. Fresh kutoka kwenye mti gani? Wakati umenyosha mkono tu vikatokea. Unataka utulishe vitu vya ajabu ajabu. Katoto kalitembeza machungwa na Mungu alivyokuwa ajabu, hakakupata mteja wa kumuuzia yale machungwa yake ya kimizimu mizimu. Kakafika sehemu, kakalala usingizi, kamechoka kweli, kamepigwa na jua. Kuna baba mmoja hivi anapita zake njia kilanga, kikamgusa, kaenda kujichokonoa pale. Akaenda kukashtua kale katoto, anakambia mambo, haujambo, kwa nini uko hapa na mbona jua ni kali sana, mtoto mzuri umekaa hapa juani? Mtoto anasema ndiyo, ni lazima niwepo hapa juani ili baadaye nikale kivulini, maana hapa ndo nachuma. Baba akamwambia, lakini wewe saizi yako unapaswa uwe na wazazi wa kuhudumia. Vipi kuhusu nyumbani huko? Kwa nini wazazi usingefanya hizi ili mradi wewe maisha mengine yaendelee huko mbele, shule nini? Mtoto akasema mimi ndo mzazi wangu mwenyewe, wazazi washatangulia mbele, so ni lazima ni struggle ili niione kesho, huenda kesho ikaja kuwa na afadhali kuliko jana. Mzee akaingiwa imani sana kuona mtoto mdogo kama huyu anaweza kuanzaje kujitafutia, anawezaje kujipambania. Hebu ngoja angalie kitu gani huenda ambacho ana uwezo wa kufanya kwa ajili ya kumfeva huyu mtoto. Mzee akamchukua huyu mtoto na akamwambia, twende sehemu yangu naofanyia kazi. Sio sehemu kubwa, ni sehemu ndogo, lakini naamini pale kidogo naweza nikaangalia namna gani naweza nikakusaidia. Walipiga piga stori nyingi sana. Mzee akaenda akatafuta mkate na juisi akamletea mtoto, lakini mtoto akagoma, hataki kula. Si unajua aka ni kamaiti, soka na kulaje, akawezi kula, kalichomoa betri. Sasa upande wa pili kuna mama tunaoneshwa yuko dampo jalalani. Tafsiri ya kawaida huyu mama ni chizi, anakula vyakula vya jalalani. Kuna binti anakuja anamsimamia na anamwambia, kwa nini unakula vyakula vya jalalani mama? Kwa nini? Kwa nini unataka kuyafanya maisha yako kuwa hivyo? Unajua wewe sio kichaa. Aliongea mpaka mama akaanza kujishtukia. Mama akaanza kujiona hivi kweli mimi sio kichaa eh? Sasa kwa nini asijione kama sio kichaa wakati yeye kumbe ni kichaa? Sasa kumbe anayeongea ni yule mtoto amemvaa huyu binti, ni sauti ya yule mtoto inaongea ndani ya yule binti. Yule mtoto tulomuona anazunguka na machungwa ndo mtoto wa huyu mama. Mama yeye ni chizi, mtoto ni kamaiti kanakotembea. Nini kimeikumba hii familia? Mimi na wewe hatujui. Tuendelee na safari, tutaelewa huko mbele ya safari. Baadaye mama akaanza kusikia kama sauti ya mwanaye. Anasema ndiyo, ndiyo, umemwona mwanangu? Mbona nasikia kama mwanangu? Mwanangu natamani nimshike, alipotea kwenye mikono yangu hivi hivi. Mama anakumbuka mbali namna mwanaye alivyofariki, analia. Binti akiwa anaondoka, ghafla ule mwili wa ule mtoto ukamtoka, binti akabaki kuwa yeye. Akaanza kujiuliza kwa nini nilikuwa nafanya nini? Mbona kama unajua kuna vitu vikikutoka kwenye mwili unajihisi kama mbona nimekuwa mwepesi afu nilikuwa ni mzito. Mtoto amechapa lapa, amesepa, amerudi gereji kwa yule mshikaji wake aliyejitolea kumsaidia. Mshikaji bado hajajua mtoto ni nani au huyu mtoto ni vipi, ila ukweli ni kwamba katoto watu wengine hawakaoni, ila mshikaji ndo anaweza kumuona. Sasa wakati mshikaji anaongea na wanaye huku anaongea na huyu mtoto, wanaye wakaanza kumuuliza, baba, umeanza kuchanganyikiwa? Mbona unazungumza na mtu nasi hatumuoni? Yaani tuko na wewe tu hamumuoni huyu mtoto hapa amekaa hapa mnasema anazungumza. Oi mzee, sisi hatumuoni mtoto wala uzungumzi na mtu yoyote, benchi liko tupu na wewe unaanza kuchanganyikiwa. Siku sio nyingi utakuwa kichaa. Tunakwambia kabisa mwanangu, unachukulia baridi lakini wewe uchizi unakusubiri. Mzee akarudi kukaa na mtoto na anamwambia, waone wapuuzi wale, wapuuze, wanavuta bangi wale ni wajinga. Eti wanasema hawakuoni wakati mimi nakuona tunazungumza. Hebu nisamee. Dogo akasema mimi ni mzimu. Ni kweli wale hawawezi kuniona. Mtu ambaye anahusiana na mimi ndo mtu pekee anaweza kuniona. Asiyehusiana na mimi hawezi kuniona. Mimi nilishakufa zamani. Na dogo akafunguka na akawaambia, kweli mimi ni mzimu, hakuna mtu ambaye ananiona, hata hao wenzako hawanioni. Mzee akaanza kucheka, mzimu vipi? Yaani mzimu wakati mimi nakuona, sasa mzimu unafanya nini hapa? Wewe sio mzimu bwana, si huyu hapa kabisa, mimi nakuona. Mtoto akamuonesha acheche kuwa yeye ni mzimu. Kwanza dogo akayeyuka pale akapotea.
Kitendo cha kuyeyuka akapotea. Mzee akaona ehe, hii sasa kumbe ni ya ukweli, sio ya uongo. Huyu mtoto kweli ni mzimu, sio kama namna ambavyo mimi nilikuwa namchukulia. Sasa mwamba mmoja hapa akiwa anatembea na mitikasi yake akakutana na huyu chizi dogo, sijui alimfanyia nini huyu mwamba, akarudi akachukua pesa zake akampa yule chizi. Hivi ndivyo tunavyologwaga, tunawasaidia watu ambao hata wastahili kupata hiyo misaada. Mwamba anafika mbele sasa, ule uchawi unamtoka. Anashtuka, mbona kama nilikuwa na hela, zile hela nimeweka sehemu gani? Kumbe pesa aligawa akampa mtu pasipo yeye kujitambua. Washikaji wamekaa wanajaribu kumjadili mshikaji wao kuwa sasa hivi huenda akili yake ina changamoto. Yaani anaongea mwenyewe. Unajua anaweza akawa chizi huyu, asije akachukulia baridi baridi, mji huu umechangamka, mtu anaweza akakulamba ndagu ukashangaa wewe ndio source ya utajiri wa mtu. Wana waelewi kabisa kwa sababu mwamba anakomaa kuna mtu wakati hakuna mtu anayeonekana pale. Dogo akaendelea kumfuata mwamba, alimfuata mpaka nyumbani kwake. Jamaa anasema sasa unaanza kunifuatilia kitu gani? Mbona unanifuatilia hadi huku? Sasa we ni mzimu, mimi nimekukosea nini? Mimi binadamu, we mzimu unanifuata unataka nini? Mtoto anamwambia nataka nikusaidie na nina uwezo wa kukubadilishia maisha yako, nikufanye uwe tajiri mkubwa sana hapa duniani. Nataka nikutimizie ndoto zako zote ulizokuwa unaziota taratibu, usiende spidi sana. Jamaa anamwambia mimi sitaki kutimiziwa ndoto zangu na mizimu, mimi nitapambana tu kwa jasho nipate pesa. Dogo anamwambia mimi nimekuja kama msaada kwako, acha kunikimbia, acha kunikwepa. Ni kweli ni mzimu, ila nataka nikusaidie. Bwana we, jamaa kuzuia mzimu ikawa ngumu, mzimu ukamganda mshikaji. Yuko ofisini, mzimu unamfuata, unamwelekeza afanye hiki, jamaa anakataa. Hebu jamani, mzimu, kwa nini usiniache mimi nikafanya mambo yangu? Ngoma ni ngumu, kuna mchizi amekuja hapa wangu, gari yake imezingua, anataka msaada. Mzimu ukamwambia mtoto, mwambie jamaa una uwezo wa kwenda kumsaidia mkewe, na mkewe akarudi akawa sawa. Jamaa akaanza kumwambia huyu alokuja anataka gari iende katengenezwe, anaanza kupewa stori za mkewe na anamwambia ana uwezo wa kwenda kumsaidia mkewe na mkewe akawa sawa. Jamaa akamwambia wewe una uwezo kweli? Ndio na uwezo. Wewe nipeleke tu mke wako alipo, ni wapi alipo uone, na uwezo wa kumsaidia mkewe akawa sawa. Jamaa akamwambia sawa, kama una uwezo wa kumsaidia mke wangu, maana nilishangaika sana kwa hii kesi ya mke wangu, ni bora tuondoke sasa hivi. Wanaondoka, jamaa anaangalia mzee, vipi tuondoke sasa? Tunaenda tuondoke, mimi usiniache niende mwenyewe, nitakuja niumbuke. Jamaa anambia tuondoke basi, tuondoke. We nenda, nimesema nenda, utaenda utatisha huko. Mwamba kaondoka kweli, kaenda huko alikopaswa kwenda na amefika, ametisha kweli. Yani ameenda amemtibia mke wa mshikaji na mke wa mshikaji amepona. Yani mwamba hajiamini yeye, sasa hivi amekuwa ni kiumbe wa namna gani? Mbona amekuwa ni mtu wa ajabu? Mbona amekuwa na uwezo sana? Wana wanakuja tu wanasifia, mmenisaidia sana kaka, kiukweli nishangaika sana na yule mwanamke, wewe ndo mtu pekee ambaye umeweza kunisaidia na mpaka hey, leo ninapata furaha. Na akarudi kwa washikaji zake, wana wakaambiwa hizo habari, lakini hawakutaka kuamini. Walimuona mshikaji kama anaanza kuwa chizi, anajiona yeye Mwamposa, anajiona yeye nani, au anajiona yeye ni manyaunyau, au yeye ni kitu gani. Wana wanamcheka tu, anaona unazingua. Binti kawaida akiingia kwenye mwili wa huyu dada na amemganda kweli huyu dada. Bidada anachukua chakula nyumbani anamletea huyu chizi barabarani ambao ndo mamake, na aka kamaiti kanakula. Wakati mama anakula, mtoto akitoka, binti anaanza kujishangaa anafanya nini dampo na huyu mtu anakimbia. Mtoto anaendelea kumsaidia mshikaji, na mshikaji maokoto anayoingia ni mengi. Maisha yake anaanza kubadilika kabisa, maana pesa inakuwa sio shida zake kabisa. Na mtoto alimwambia atamsaidia. Sasa unajua ukiwa na maisha magumu alafu unatokea msaada kama huu, ndugu yangu, hata mimi nitajitahidi tu kidogo kidogo ni uzoee mzimu. Kweli bwana mzee akajitahidi na kafikia hatua mpaka akauzoea ule mzimu ili aweze kwenda nao sawa. Leo mzimu ukamfuata mwamba na ukamwambia utaanguka, anguko lako liko mbele linakuja. Endapo kama hautotaka kunisikiliza nikuongoze, utaanguka siku sio nyingi. Jamaa tayari maisha ni mazuri, pesa anayo. Anaanza kumwelekeza mzimu, nisikilize mimi, mimi naelewa hivi vitu ninavyovifanya. Mimi ndo mjanja wa hapa mjini, najua namna ya kuzungusha hapa mjini ili mtu asiferi. Kwa hiyo hakuna sababu yote ya kutaka kunielekeza. Wewe tulia, mimi sitaferi, wewe tulia hivyo hivyo.
Dogo akamwambia wanawake watakufelisha na wanawake watakuangusha chini. Hakika ipo siku utakuja kukumbuka maneno nayokuambia. Jamaa kweli limekutana na mwanamke hapa, lilivyofika lilivyokutana na huyu mwanamke likaanza kumpiga sound huyu bidada, yani kama vipi, ingia kwenye chuma mtoto mzuri vipi. Sasa bidada akazama mpaka kwenye ndinga. Alivyozama kwenye ndinga wauni wakasepa. Sasa akiwa na huyu bidada wanasepa kwenye ndinga, ghafla bidada alianza kujisikia anawashwa, alianza kujisikia anachapwa, alichapwa mpaka gari ikabidi isimame, bidada akakimbia. Mwamba alizuiliwa haya masuala ya wanawake wanawake kwa sababu aliambiwa hawa wanawake watakuja kumfelisha. Wakati anarudi mtoto akamwambia, nilikwambia wanawake watakufelisha. Jamaa akaanza kumind huyu mzimu, wewe ni nani? Mbona unataka kuniendesha? Chochote ninachokifanya uko mbele kwa hutaki mimi niishi maisha yangu. Hujui kama mimi ni mwanaume na mimi nahitaji wanawake. Kwa hiyo unataka nifanye kitu gani? Ehe, nikitaka wanawake mimi niende nikafanye nini? Unanibana muda wote unanisogea. Binti anamwambia bado mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia kwa sababu najua anguko lako. Watu wanamshangaa Mwamba kwa sababu hakuna yoyote anayeongea naye ila yeye ndo anayemuona, anayezungumza naye. Muda si mrefu mambo yakaanza kubadilika, biashara zikawa haziendi tena. Mwamba akaanza kurudi kwenye msoto, akaanza kulalamikia huo mzimu wake, bwana nisaidie, mbona sasa siuzi, napambana hapa kila siku, kila ninachokifanya kinashindikana, siuzi, nakuwa tu kama maskini, na mimi nataka zile hela ziendelee kuwepo, kwa nini hela zinaondoka? Binti akamwambia, nilikwambia unazitaka tena hela? Ndiyo, nifate nikuoneshe nini unatakiwa ufanye. Mwamba akamfuata tena binti, sikaisha nogewa na zile pesa. Sasa unadhani atakataa kumfuata binti? Wamefika katikati ya barabara ambako shughuli za watu ekaeka ni za kutosha, mambo ni mengi, muda ni mchache. Jamaa akaambiwa, sikia, inatakiwa uanze kucheza cheza hapo. Jamaa anasema sasa mimi tena nicheze cheze, si nitakuwa nazingua. Akaambia cheza, unataka hela utake? Cheza cheza hapo, ndo adhabu yako, nilikuwa nakwambia unachukulia baridi. Mwamba ikabidi aanze kukatika na mziki hakuna, kila mtu akipita anamshangaa. Anatumikishwa tu na hiki kidoto hapa kinamwendesha, fanya hivi na Mwamba anafanya hivyo hivyo. Kaja akampa sahani ya ubwabwa akamwambia kaa hapo katikati tena kula. Jamaa anamwambia wewe, mimi kwa hadhi yangu sasa nitaonekana chizi, na kaja hapa barabarani anze kukwambia wewe kaa ule, unashindwa nini kukaa ule? Si unataka kukula, unataka kurudi kuwa tajiri au hautaki? Kama unataka kurudi kuwa tajiri kaa hapo ule. Baba anarudi anakaa anakula pasipo kujua hii yote ndo ili niwe tajiri kweli nafanya haya yote. Washikaji ndo wakasema tulisema sisi jamaa anaenda kuwa kichaa. Si unaona mambo anayofanya huko barabarani? Tayari ameshachanganyikiwa, ameshakuwa kichaa, anaenda kula katikati, anaenda kucheza na katika. Hivi yule jamaa unajua akili zake zimemluka, sijui amefanywa kitu gani. Sasa usichokijua ni kwamba vile vyote Mwamba havifanyi ili awe tajiri. Yeye anaamini anafanya ili awe tajiri, lakini anachofanya ni analipa, ni malipo ya dhambi, ni malipo ya vitu alivyovifanya yeye kwenye maisha yake, ndo vinavyopelekea mpaka anaanza kufanyishwa vitu kama chizi. Yaani yule mtoto analipa kisasi chake, ni amekuja kwa huyu jamaa kulipa kisasi pasipo jamaa kutambua chochote. Mwamba ni amezungushwa sana na aka katoto. Wamefika sehemu wamewakuta wana wanakula wida, wakaambiwa sasa sikia, anza kupiga makofi hao wote, unataka utajiri utake. Jamaa akaona nivamie wauni nianze kuwapiga. Bwana jamaa kaanza kuruka na wauni. Baba we, wauni waliimba naye mpaka Mwamba akapiga magoti anaomba msamaha. Alichezea kipigo, katoto kako pembeni hakasaidii kitu chochote. Hiyo yote Mwamba anafanya ili pesa zake zile ambazo alianza kumiliki zirudi tena. Mwamba alikandwa mpaka wauni wakawa wamemvunja mguu, akawa anatembelea hiki kitaili, maana hata namna ya kutembea inakuwa ni ngumu. Washikaji zake wakamwambia, tulikwambia unakuelekea utakuwa chizi. Angalia hatimaye nini ambacho unapitia kwa sasa hivi. Unaanza kupitia wakati mgumu sasa, unaanza kutuomba sisi tuwe tunakusukuma, si ndio? Ndo maisha ambayo umechagua. Na leo haka katoto kakamtokea tena Mwamba. Mwamba kaanza kukamaindi kweli, kwa nini kanakuja? Kamekuja kufanya nini? Kanataka kafanye kitu gani? We ni rafiki gani? Mbona unanifanyia vitu vya ajabu? Mtoto akamwambia mimi ni mtoto wako. Jamaa akasema ni mtoto wangu kivipi? Akamwambia mimi ni mtoto wako na nimekuja kwa ajili ya kutaka nikuoneshe madhara na namna ambavyo umepelekea mpaka mimi nikafa. Jamaa anajiuliza, mimi nimepelekea wewe umekufa ni kivipi? Yaani wewe ni mtoto wangu vipi? Mbona mimi sielewi? Mbona mimi sijui kama nina mtoto? Yaani mchizi hajui kama ana mtoto, lakini mtoto anajua kama huyu mchizi ndio baba yake. Dogo akaanza kumpa stori Mwamba ambayo ilikuwepo kabla Mwamba yeye hajakuwepo. Na akamwambia wewe ukumbuki kama kuna binti uliwahi kumtia mimba ukakimbia?
Jamaa ndo likaanza kukumbuka miaka mingi iliyopita liliwahi kumtia mimba mtoto wa watu, na baada ya kumtia mimba jamaa likaanza kujifanya kama linataka kula kona lisepe. Binti nyumbani kwao ilikuwa ngumu sana mimba kupokelewa, mama alimfukuza binti. Binti ikabidi aingie mitaani aanze kuzurura, kwa sababu hata mwanaume alompa mimba alisepa pale mtaani, hakujua ni wapi angempata. Alielea mimba kwa tabu sana, kuzunguka huku na kule, chochote atakachokipata akisaidiwa na watu wema, hivyo hivyo anakula mpaka Mungu akamsaidia akashusha injini na akazaliwa huyu mtoto. Katika maisha ya kuungaunga, maisha ya kawaida tu ya uswazi, bidada aliendelea kumkuza mwanaye mpaka binti akafikia umri ule. Sasa kuna siku moja mama alikuwa anatoka na mwanaye, kuna sehemu alikuwa anaelekea, binti akaona machungwa, wakatamani wanunue machungwa. Sasa wakati wanazungumza biashara ya machungwa, sijui alifanyaje, chungwa likaanguka. Binti si akakimbia kwenda kudaka chungwa, kumbe kajiingiza kwenye 18. Bajaji ilipita na yeye, mtoto pale pale akuomba maji. Mama alibeba mtoto, vuta huku vuta kule, kimbia apeleke wapi, hata hospitali ya kufika. Mtoto akawa tayari uhai umeshakata moto. Mama akiwa analia na mwanaye amelala hapa. Ghafla tunaona kiwiliwili kinanyenyuka, kingine kinabaki. Wamenichanganya hapa, maana toto limenyenyuka, lingine limebaki hapa chini, limesimama pembeni linaangalia mama anavolia. Huyu aliyesimama hapa ndo anayesumbua sasa hivi. Ule mwili tayari ulishakata moto kitambo. Mama alilia sana kutokana na maisha aliyopitia na namna alivyompenda mtoto na namna alivyokuwa anaona mtoto ndio tegemeo pekee alilonalo kwenye maisha, ikapelekea mpaka mama akawa chizi. Uchizi ndipo ulipoanzia. Kwa mama akaanza kuokotakota vitu, na mtoto leo amekuta kuwakutanisha wote, kawakutanisha baba, kawakutanisha na mama, na baba ikabidi aanze kutubu, amuombe sana msamaha. Hakutegemea kama alichokifanya yeye ndo kingepelekea haya yote ambayo yanatokea sasa hivi. Hakutegemea kama kuikataa ile mimba ingepelekea leo kutengeneza machizi. Hakutegemea kama ingepelekea mtoto kufa. Mwanamke anasema ulimuua mtoto wetu. Jamaa anasema lakini ndiyo, laiti kama ungelikuwepo ukapambana na ukachukua majukumu yako kama mwanaume, unahisi mwanangu ni wapi angefia? Unahisi mimi ningedhalilika, ningeteseka kwa kiasi gani? Wewe ndo sababu ya haya yote ambayo tunapitia, na wewe ndo sababu ya maisha magumu ambayo kwa sasa hivi tunaishi. Mtoto yuko pembeni, baba ameshajua huyu binti ni mwanae, anamuomba msamaha, anamuomba msaada amsaidie. Salimwaidi amekuja kumsaidia na ana uwezo wa kumtajirisha, basi amsaidie, amtajirisha kwa sasa hivi, maana amejutia yote ambayo aliyafanya. Hakika amezingua kinoma noma. Mtoto akamsogelea mama yake na akamwambia, mama, haupaswi kuwa chizi, haupaswi tena kuendelea kuwa kichaa, unapaswa ufanye maisha yako mengine, sio kwa ajili ya mimi. Mimi nimekuja kukuaga, naondoka, toa makaratasi kichwani, toka kula majalalani, katafute maisha mengine. Mungu atakujalia inshallah, utazaa watoto wengine, na sio hivi unavyoendelea. Utapotea, utakuja kufa siku sio zako, na wakati siku zako za kufa bado hazijafika. Mama anamuona mtoto anamuaga, afu mtoto anayeyuka. Hii ndio ikawa baba Jeni bye bye, hatutaonana tena, labda ukifa kama tunakutana ndo tutakuja kukutana, na kama hatutakutana basi itabaki historia kuwa duniani tuliwahi kuishi pamoja. Hii inaitwa Movie TamTZ. Tukutane Movie Bank 1, tayari tumeshatisha, na mimi naitwa Joe. Endelea kusubscribe, turn on notification bell. Kesho nitakupa linki ya channel nyingine, ambayo hiyo channel sasa ina aina ya movie ambazo itakuwa inadili nazo.